Mtazamaji wa Sam TV, watu wakiwa wanarejea katika hali yao ya kawaida baada ya uchaguzi wa Agosti 9 kuweza kukamilika, ambapo Rais William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi. Sasa hivi kwenye mrengo wa Azimio la Umoja, mpenzi mtazamaji, mambo sio kuzuri kabisa. Badala ya kuacha Wakenya kuweza kuheal, wameamua sasa kutonesha kidonda, mpenzi mtazamaji, kwenye mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Mpenzi mtazamaji, viongozi kama vile mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino pamoja na aliyekuwa a chief agent wake Raila Odinga kwenye Bomas ya Kenya ambaye anajulikana kama Soitabao Ole Kanchory wameamua kumwaga mtama, mpenzi mtazamaji, na kuweza kuwatonesha Wakenya kidonda. Karibu tuweze kuzungumzia yale ambayo wameweza kuyasema, mpenzi mtazamaji. Ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka Raila Odinga kuweza kupoteza uchaguzi wa Agosti 9? Kile ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, kama wewe ni wa kwanza hapa hivi, kabla hujaweza kusonga mbele, tafadhali iweza kupiga subscription hapo hivyo na uweze kubonyeza kengele ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Sam TV, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba kinakuletea matukio hivi punde. Mpenzi mtazamaji, Soitabao Ole Kanchory naye mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino wameamua kufunja kimya na kuweza kusema kile ambacho kiliweza kusababisha Raila Odinga kuweza kupoteza kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Mpenzi mtazamaji, tukianzia na mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino ameweza kusema kwamba viongozi watatu ambao walikuwa karibu zaidi na Raila Odinga ambayo ni Joe Mucheru ambaye alikuwa ni waziri wa kiteknolojia, mkipenda waziri wa ICT. Mwingine ni Junet Mohamed, mpenzi mtazamaji, ambaye alikuwa ni mwandani wa karibu kabisa wake Raila Odinga, ambaye hakuna kitu chochote mpenzi mtazamaji kingetendeka bila Junet Mohamed kuweza kukijua ama Junet Mohamed kuweza kupata ujumbe kabla ya Raila Odinga kuweza kupata. Mwingine mpenzi mtazamaji ambaye wameweza kuingishwa kwenye orodha ya watu watatu ambao waliweza kusababisha Raila Odinga kuweza kupoteza kwenye uchaguzi wa Agosti 9 ni Profesa Makau Mutua ambaye alikuwa spokesperson wake Raila Odinga. Mpenzi mtazamaji, tukianzia Joe Mucheru, Soitabao Ole Kanchory ameweza kusema kwamba Joe Mucheru alikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kusimamisha Rais William Samoei Ruto kutoweza kushinda kwenye uchaguzi uliopita. Ni kwa sababu gani mpenzi mtazamaji Soitabao Ole Kanchory ameweza kusema Joe Mucheru yeye ndiye alikuwa anasimamia karatasi zote ambazo zilikuwa zinachapishwa, mpenzi mtazamaji. Yeye ndiye alikuwa anapeana makaratasi ama alikuwa anapeana ruhusa ya makaratasi ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya kuweza kuchapishwa. Kwa hivyo kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mpenzi mtazamaji hapa nchini, kiwe cha uchaguzi, makaratasi yote mpenzi mtazamaji, yale ambayo yaliweza kuchapishwa, Joe Mucheru ndiye alikuwa ana manage. Kwa hivyo Soitabao Ole Kanchory anasema kwamba Joe Mucheru aliweza kulalia kazi yake na kuweza kumfanya Raila Odinga kuweza kupoteza kwenye uchaguzi uliopita. Soitabao Ole Kanchory, mpenzi mtazamaji, ameweza kusema kwamba anashuku zaidi Joe Mucheru kwa sababu kipindi cha uchaguzi hapa nchini ama kipindi cha kampeni, Rais William Samoei Ruto na kampeni yake ya Kenya Kwanza ama na kambi yake ya Kenya Kwanza walikuwa wanamlaumu sana sana Joe Mucheru kwa kuweza kutumia mamlaka yake na kuweza kuhangaisha Ruto. Kwa hivyo inaonekana kwamba ilikuwa ni planned deal kati ya Joe Mucheru naye Rais William Samoei Ruto kuweza kufanya Raila Odinga kutoshinda kwenye uchaguzi uliopita. Pia mpenzi mtazamaji, Soitabao Ole Kanchory ameweza kuzungumzia kuhusu na uwepo wake Junet Mohamed. Junet Mohamed, mpenzi mtazamaji, alikuwa ni mshirika wa karibu wake Raila Odinga ambaye kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea ama yeye ndiye alikuwa anasimamia kampeni zote hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, Soitabao Ole Kanchory ameweza kumdescribe Junet Mohamed kama Alpha and Omega. Kwa sababu gani mpenzi mtazamaji? Hakuna kile kitu ambacho Raila Odinga angekifanya bila ya kuweza kumuhusisha Junet Mohamed. Hakuna kampeni ambayo Raila Odinga angeorganize bila ya kuweza kumconsult Junet Mohamed. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Soitabao Ole Kanchory anasema kwamba Junet Mohamed aliweza kuchangia pakubwa zaidi kwa kuweza kumdanganya Raila Odinga kwamba kila kitu kilikuwa shwari kabisa, ila hali Mambo hayakuwa upande wake. Saitabao Ole Kanchory, mpenzi mtazamaji, aliweza kusonga mbele kwenye mahojiano ambayo aliweza kuzungumza na kituo cha NTV, mpenzi mtazamaji, hapa nchini, akaweza kusema kwamba Junet Mohamed yeye ndiye alikuwa amewepewa pesa zile za agents ambao walikuwa wanasimamia uchaguzi mbalimbali kwenye vituo mbalimbali hapa nchini. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Saitabao Ole Kanchory anasema kwamba Junet Mohamed ndiye anafaa kulaumiwa. Hata hivyo mpenzi mtazamaji, mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino, yeye aliweza kujitokeza na kuweza kumtetea kabisa Junet Mohamed na kusema kwamba Junet Mohamed hangeweza kuruhusu uchaguzi uweze kuibwa ama uchaguzi uweze kuibwa ndio, na yeye ile hali yeye angeweza kuunda pesa nyingi kwenye utawala wake Raila Odinga iwapo kama angeshinda uchaguzi. Mpenzi mtazamaji, tunajua wote kwamba iwapo Raila Odinga angeibuka kuwa mshindi, mtu kama Junet Mohamed, mpenzi mtazamaji, angepewa cheo kwenye serikali ya Raila Odinga na kuweza kuachana na huu ubunge ambao anawakilisha Suna East. Mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino ameweza kusema kwamba mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed angeweza kukubali Raila Odinga aweze kushindwa hivi hivi. Inaonekana kwamba Raila Odinga ama Rais William Samoei Ruto aliweza kumshinda Raila Odinga jinsi ambavyo ilikuwa inapaswa, yani jinsi ambavyo ilikuwa ni free and fair. Mbona akaweza kusema hivyo eti Rais William Samoei Ruto aliweza kushinda free and fair? Junet Mohamed alikuwa ni mtu wa karibu wake Raila Odinga, na iwapo kama kura zingeibwa, Junet Mohamed hangeweza kunyamaza tena. Mpenzi mtazamaji, mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino ameweza kuzungumzia Profesa Makau Mutua ambaye alikuwa ni spokesperson wake Raila Odinga kwenye uchaguzi uliopita. Babu Owino, mpenzi mtazamaji, anasema kwamba Profesa Makau Mutua ambaye alikuwa ni spokesperson wake Raila Odinga aliweza kulalia kazi yake, hakuweza kumuadvise vizuri Raila Odinga kwamba mambo hayakuwa sawa. Kwa hivyo kulingana na viongozi hao kwenye mahojiano ambayo waliweza kufanya kwenye kituo cha NTV, wanasema kwamba Joe Mucheru, mwingine anajulikana kama Junet Mohamed, pamoja na Profesa Makau Mutua ndio wanafaa kulaumiwa zaidi kwa kuweza kulegeza kamba ama kwa kuweza kulalia kazi zao na kuweza kufanya Raila Odinga kuweza kupoteza kwenye uchaguzi uliopita. Mpenzi mtazamaji, hizi information zenye wabunge wameanza kutoa ama viongozi ambao ni Saitabao Ole Kanchory pamoja na Babu Owino wameanza kutoa sasa hivi hazitakuwa necessary ama hazitakuwa za kusaidia kabisa, kwa sababu sasa hivi mpenzi mtazamaji, wangewacha sisi kama Wakenya tuweze kusonga mbele. Kuna wale ambao tulikuwa tunamsupport Raila Odinga, wangewacha tuweze kusonga mbele. Tulishakubali kwamba baba aliweza kushindwa, kwa hivyo hakuna haja wanaendelea kututonesha kidonda, wangeachana kabisa tuweze kukubali yale ambayo yaliweza kutokea na tuweze kusonga mbele. Je, mpenzi mtazamaji, wazo lako lilipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hii hoja kwamba viongozi ambao ni Saitabao Ole Kanchory aliyekuwa chief agent wake Raila Odinga pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye ni Babu Owino kuweza kujitokeza sasa hivi baada ya miezi 4 kupita baada ya uchaguzi kuweza kukamilika na kuweza kuanza kutoa blame games, yani michezo ya kulaumiana kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kwamba huyu ndiye aliyeweza kusababisha baba akaweza kushindwa ama yule ndiye aliyeweza kulalia kazi yake baba akaweza kushindwa. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section, mpenzi mtazamaji, tuweze kupata wazo lako kamili na kile ambacho tunakuomba tafadhali, kama wewe ni mwana ama kama wewe ni mgeni ambaye umeweza kuja hapa hivi kwa mara ya kwanza, piga subscription ili tuweze kusonga kwa pamoja. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.